Bibi yeye akaonelea kumpa bwana yake ama kumzawadia bwana yake zawadi ya mkanda. Nikimaanisha mkanda ni ile belt ya kufunga wale wanaume wenzetu wanaume wao wanafunga kwenye kiuno. Sana sana kama suruali haimtoshi ama ni vipi? Lakini wanatumia huo mkanda. Wacha nichezeshe tena msikilizaji ili uweze kusikia vizuri.
Wamekusifia sana.
Nimekununulia na mkanda. Naomba utakapokuwa unaondoka asubuhi kwenda kazini, nitakapokuvalisha mkanda huu, mimi ndo nije nivue utakaporudi kazini.
Umemsikia vizuri, anamwambia mumewe kwamba akimvalisha mkanda huu ama atakapovaa mkanda huo basi yeye ndio atakayekuja kufungua. Yaani yeye ndio atakayekuja kufungua jioni atakapokuja kutoka kazini. Na msikilizaji, swali langu ni unaona mkanda huu ama ni kitu gani kile utakachompa mpenzi wako ambacho sana sana kwa wanawake wale ambao wako kwenye ndoa ama kwa wanawake wale ambao hawajapata kuolewa lakini wanaishi na waume zao pale, lakini sio kwamba eti ameolewa lakini yuko pale yuishi na mume wake. So unajua siku hizi kuna zile ndoa za come we stay, ama kama pia umeweza kuolewa ndo naulizaje, waona ni kitu gani? Kwa maana mwenzetu hapa amemzawadia bwana wake ama mume wake amemzawadia mkanda ama mshipi ule na akasema eti yeye ndio atakaofunga asubuhi atakapotoka kwenda kazini, na basi atakaporudi kutoka kazini yeye ndio atakayeufungua. Sasa hapo nimeona kama yani ule mkanda ameona yani ni kitu kitakuwa kambe security ama usalama, bwana yake asiweze kutoka nje ama asiweze kulala kule nje na wanawake wengine. Sasa na wewe msikilizaji wangu, haswa kina mama zangu, kina ndugu zangu wale wa kike ambao wamebahatika kuolewa ama wamebahatika kuwa na waume pale na wanaishi na waume zao, unaona ni kitu gani utakachomfanyia mume wako ama ni zawadi gani utakayompa mume wako ambayo itamfanya asiweze kulala nje kule? Na iwapo akilala nje ama akienda kule nje na wanawake wengine, utaweza kugundua ama utaweza kujua msikilizaji. Ni zawadi gani ama ni kitu gani ambacho utamzawadia yule mume wako ama utamzawadia ama ni kitu gani msikilizaji, kitu gani ama zawadi gani? Inaweza kuwa ni kitendo ama ni zawadi ya kumpa ambayo utampa yule mpenzi wako ambacho yani kitamfanya yule mpenzi wako asiweze kucheat ama asiweze kwenda kule nje na kulala na wanawake wengine. Hilo ndio swali langu la leo, tuweze kushauriana. Na niko hapa, simu yangu iko wazi, ukinitaka unanipigia ama ukitaka unatuma ujumbe mfupi, iko wazi mpaka pale nitakapotoka studioni. Na nikitoka hapa basi kuna mwingine atakuja pia, simu itakuwa wazi. Kwa hivyo unaweza nipata ama unaweza nipigia kwa 0114295974, 0114295974. Ni zawadi gani ama ni kitu gani ambacho utamzawadia yule mtu wako wa karibu, mpenzi wako yule, ambacho kitamfanya asiweze kwenda kule nje, asiweze kucheat ama asiweze kulala na wanawake wengine? Kunradhi msikilizaji. Hii kwa maana inawaendea wale ndugu zangu wa kike, kina mama zangu, kina dada zangu. Ni zawadi gani ambayo utampa yule mume wako, yule mpenzi wako, ambayo itamfanya asiweze kucheat kule nje? Na iwapo atacheat, basi ni rahisi wewe kujua.